Kwa mujibu wa maelekezo wa vitabu vya dini, kwa mitazamo ya kiimani inatueleza uwepo wa miungu tofauti duniani. Sambamba na hayo, malengo makubwa ni kuishi katika hali ya wema na kupendana pia. Kwa mnasaba huo, juu ya mitazamo yote ya kiimani, lakini hakuna uhalali wa kuondoa misingi ya wema katika mazingira ya kijamii. Kwa mfano, tunapozungumzia utekelezaji mzuri wa ilani ya CCM kupitia maisha ya watu, tunalenga tafsiri katika sekta mbalimbali za maendeleo kama vile: 1. Elimu; 2. Kilimo; 3. Miundombinu; 4. Ajira; 5. Afya; 6. Michezo; 7. Uvuvi na kadhalika. Hizi ni baadhi ya sekta muhimu ambazo msingi wake mkubwa zinaongozwa na utekelezaji mzuri wa ilani ya CCM kupitia mazingira mbalimbali ya kijamii. Jukumu letu la msingi kama taifa, ukiachana na matumizi ya negative, kitu cha kwanza ni kujenga uelewa kuhusiana na kile ambacho tumefanyiwa na sio kutumia muda mrefu kueneza taarifa za negative tu. Uboreshaji katika misingi mikuu ya demokrasia, lazima tujiweke katika eneo la positive kwa kuyasambaza na kuyazungumza yale yote mema ambayo yamefanywa na kusimamiwa pia katika nchi hii. Waswahili wanasema wema hauozi na ubaya hausahauliki katu. Kila mmoja ana wajibu wa kuisemea mazuri nchi yake.